Wana Muheza, wana wa hanuhanu kama kawe man. Crown Media tuko hapa na vibe ni zito sana. Kwa mara ya kwanza Crown Media tumekuja kufanya tamasha letu la kwanza, na kwa mara ya kwanza tunawaona Chino, Marioo, Jaivah kwenye stage moja kwa mara ya kwanza. Kabla tujapiga story zote hizo wanangu, bonge moja la show unyama, bonge moja la show, bonge moja la show. Experience ya kuperform kwa mara ya kwanza kwenye show ya kwanza ya Crown Media, mmeperform pamoja. Nataka tuanze hapa, experience yako Chino.
Mimi nimejisikia furaha sana kwa sababu ilikuwa tu performance leo haikuwa siku ya kwanza, ila tu kutokana na ratiba leo imekuwa siku ya kwanza na nimefurahi.
Yeah.
Bosi wangu ameweza kunjua nafsi, ameweza kunisamea.
Yeah.
Unajua vijana wakati tunakosea sometime, au sio bwana?
Okay. Yeah.
Ila mkubwa akosea, au sio?
Yeah.
So kila kitu kiko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu na nimefurahi kuperform na bro.
Okay.
Yes.
Experience ya kwanza Marioo, ujue stage ya kwanza ya Crown Media, afu Marioo ndo msanii ambaye upo kwenye list ya watu wa kwanza kuperform kwenye Crown Media. Experience board.
Of course kauli mbiu tu ya hapa ni nyumbani inatosha sana kumaliza kila kitu.
Yeah man.
Yeah. Kwa hivyo mimi nafurahi kuona kaka zetu wanatuonyesha misingi, wanatuonyesha njia za kupita na namna ambavyo vitu vinatakiwa vifanyike. I'm proud kwa kila kitu ambacho kimefanyika hapa, kufunguliwa kwa redio, Chino kupata nafasi ya kuperform, sisi pia kwa pamoja.
Yeah. Yeah man.
Yani it was good.
What's good?
Yeah.
Jaivah. Sio, unaelewa? Unaimba kizuri ujue. Na watu wanarudisha, yani wanakujibu unachotaka kusikia. Ni stage ya Crown Media. Kwa mara ya kwanza, experience ya kuperform hits zako zote. Unaizungumziaje kwa wanamheza lakini pia na Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu this is the first time man.
Ah, bwana, vibe ni noma sana, unaona Crown Media wametisha sana.
Yeah.
Lakini mheshimiwa Mwana FA ametisha sana kwa sababu Muheza, au nadhani vibe la Muheza ni ndio vibe lake.
Yeah. Noma.
Kwa hiyo ni noma sana. Mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa sababu actually it's my first time, unajua, coming to Muheza kuja kuperform.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo and the vibe is very big man. Ni noma sana.
Yeah man. Yeah man.
Na for us to be able to like perform together ni kitu kikubwa sana.
Noma.
Yeah.
Marioo, zilipigwa story nyingi sana kuhusu Chino, Jaivah na Marioo. Oh, sijui nini, mara Marioo anamuonea wivu Chino, mambo anaenda sana, ndio maana inakuwa hivi na vitu kama hivyo. Leo hii nataka uambie Watanzania kwa sababu ni mara ya kwanza mnaongea mkiwa pamoja hivi. Umenielewa? Chino anasema umemsamehe. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yenu kikakufanya hapana, hii familia yangu inabidi tupige story, inabidi tufanye kazi kama zamani?
Unajua nikwambie kitu, kwenye situation kama hii pia ilipotokea, mimi sikuwa mwongeaji kwa sababu nilikuwa naamini kwamba sisi ni familia, ni watu ambao mimi najua Chino alipotokea, najua wazazi wake, najua kila kitu, naelewa vizuri. Na mimi ni mtu mwenye hasira, lakini nashukuru Mungu nimeweza kuzuia hasira zangu, nimetulia. Na hata kipindi hiki kitu kilipokuwa cha moto sikuwa na pressure yoyote, kwa sababu nikajua mimi ndo naweza kuamua kwamba iishe au isiishe.
Yeah man. Yeah man.
Kwa hivyo Chino familia yangu anatafuta riziki na mimi napenda kuona akifanikiwa na akiendelea. Niko na kitu kikubwa sana ambacho naweza kukiongea. Naelewa vizuri. Hakuna kitu kikubwa zaidi kama siku, yani sijui nikwambieje, lakini acha tuishie hapo. Nimefurahi kuona kila kitu kinachofanyika.
Si ndio? Si ndio?
Yeah.
Eh bwana, Chino Wanaman, Jaivah, Marioo, sio umeelewa? Tutegemee ile kazi mliokuwa mnafanya kama familia. Marioo, Chino, Jaivah, mnaitwa kibao. Mmeona namna mlivyofanya hapo, wanamweza wamechanganyikiwa. Tutegemee kuona ngoma tena ya pamoja hivi karibuni kutoka kwa Chino, Jaivah na Marioo.
Yeah, of course. Anytime. Sisi ni familia. Yeah, sisi ni familia.
Kwa tutegemee hiyo.
Anytime, anytime.
Si ndio?
Yeah.
Eh bwana.
Mimi naomba nikurekebishe kitu kimoja brother. Unapotambulisha huyu ni brother, huyu ni bosi. Kwa hiyo unapomuita Marioo, Jaivah, huyu ni bosi. Yaani unapofika hapa fika bosi.
Okay.
Hiyo kuna ni bosi wetu, huyu ni bosi.
Ah, so ni bosi wako.
Kwa hiyo unapokuwa unamuita hapa ita bosi, sio Marioo.
Okay.
Yeah.
Bosi. Chino Wanaman amenunua Jeep. Chino Wanaman amenunua BMW, sio Audi. Magari ya thamani kubwa sana. Si umenielewa? Zimepigwa story nyingi, Chino karoga, Chino kakatwa vidole. Hebu ngoja. Vidole vya Chino vipo jamani. Hajakatwa vidole maana oh Chino karoga. Si umenielewa? Mafanikio ya Chino Yanakufanya ujisikie vipi kwa sababu umesimama kwenye safari yake hadi hapa leo? Hataki nikuite Marioo, nataka nikuite boss.
Mimi najisikia vizuri. Napenda kuona akifanikiwa. Mwenyewe anajua. Unajua hata katika social zote zinazotokea anaweza kuongea chochote, lakini akirudi nyumbani anajua kabisa kwamba hana shida. Naelewa vizuri. Sina tatizo naye na napenda kuona amefanikiwa. Na wala sina jealous na mafanikio yake kwa sababu naamini kwamba kila alichokuwa nacho mimi nacho mara mbili yake. Hata mipira aliyokuwa nayo bwana mdogo sasa hivi mimi nao mara mbili yake.
Unasemaje?
Hata mipira aliyokuwa nayo nao mara mbili yake. So sioni haja ya kumwonea wivu. Nafurahi, naelewa vizuri. Napenda namna anaishi na familia yake na nini, naelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi kuwa na shida yoyote.
Yeah man.
Unaona mashabiki bado wanamuita.
Mashabiki wanamuita.
Wanampenda, naelewa vizuri.
Yeah man.
Binafsi nafurahi kwa sababu ni zao la nyumbani.
Yeah man. Yeah man.
Naelewa vizuri.
Chino, umesha perform. Umenielewa sijui? Ulikuwa na Marioo, ulikuwa na Jaivah, umeshuka. Inabidi apande msanii mwingine. Lakini story ndo kama hizo, watu wanakutaka Chino.
Unajua kama unavyosema mimi ni zao lake, au sio?
Yeah man.
Na hii ni familia ambayo hakuna mtu anajua ambapo tumetokea.
Yeah man.
Na ndio maana nikasema nilienda nikaomba msamaha na kila kitu.
Kozi ni kitu kizuri, mimi napenda kuona kinatokea kwa sababu ndio malengo yetu.
Yeah man.
Hatukuwa tunataka kusapotiana ili tuendelee kuwa underdog. Naelewa vizuri.
Yeah man.
So mimi nafurahi na napenda kuona kila siku anafanikiwa. Top kabisa.
Eh bwana, hawa ni triple threat, yani watu waogopeshi. Kila watakachokifanya lit, wamefanya balaa sana hapa Muheza. Stage ya kwanza ya Crown Media kwa mara ya kwanza kwenye macho yako umemwona Marioo, umemwona Jaivah, umemwona Chino Wanaman wana perform. Ni Crown Media man. Hapa ni nyumbani unajua. So karibuni sana, mtaendelea kuona vitu vizuri kutoka nyumbani. Jamani, I wish you the best wanangu. Au vipi? Mmetisha sana. Yo man, so kama kawizi Mheza bwana meza, mmeweza, mnatuheshimisha. Vitu ni vingi sana, list ya wasanii ni kubwa sana. So hakikisha haukai mbali na platform zote za Crown Media, YouTube Crown Media, Instagram Crown FM, TV Crown TV. We lit man 2016 16 number live kutoka Muheza Tanga, Crown Media.